Kipengele cha word problems kwenye inequality tuangalie maswali yanavyokuwepo na namna ya kutengeneza inequality. Swala la kwanza linasema example 1, Roman 1. If 5 is subtracted from twice a certain number y, the result is less than 11. Find the value of y. Anataka utafute thamani ya y. Yaani anachomaanisha kwamba tano ikitolewa kutoka mara mbili ya namba fulani ambayo ni hiyo namba ni y, jibu lake litakuwa ni dogo kuliko 11. Na anasema find the value of y. Tufanye kwa kipengele cha kwanza kwanza. Tunaandika solution, alafu tunasema given. Tumepewa nini? Amesema ametupa y na tano. Kwa anasema tano itatolewa if 5 is subtracted from. Kwa hiyo tano imetolewa kutoka twice a certain number, mara mbili ya namba fulani ambayo ni y. Kwa hiyo ninafanya 2y sawa, natoa tano, anasema the result, yani jibu lake is less than 11, jibu lake litakuwa dogo kuliko 11. Amesema less than, hajasema equal to, kwa hiyo alama yake ni hii hapa. Sikiliza kwa makini, anasema if 5 is subtracted from, yani kuna labda kuna machungwa katika kapu, alafu tunayatoa machungwa matano kutoka kwenye hilo kapu. Sasa kapu lenyewe ndio hili 2y. Kwa hiyo inabidi cha kwanza tunakuwa na kapu lenye machungwa alafu tunayatoa hayo machungwa. Sio uchukue tano utoe 2y. Umeambiwa if 5 is subtracted from, inatolewa kutoka kwenye kapu fulani. Ehe, maana kwenye kapu mle yako mengi. Kwa maana nyingine ya matano ni madogo, ndio maana umeyaona yamekuwa minus. Kwa hiyo twice, if 5 is subtracted from twice a certain number y, the result is less than 11. Find the value of y. Anataka umwambie hiyo y ni ngapi. Sasa tulifanya hili swali hapa, tukilifanya tunapata 2y, hii tano itaenda kule, itakuwa minus 5 plus 5 is less than 11 kujumlisha 5. Hii itaisha, itakuwa ni 2y is less than 16. Kwa mimi nitaendelea kwa kusema kwamba 2y is less than 16. Nitagawanya kwa mbili, nitagawanya kwa mbili. Hii na hii, y is less than 8. Kwa hiyo inaonyesha kabisa hii y ni ndogo kuliko 8. Maana yake y inaweza ikawa 7, ikawa 6, 5, 4 na kuendelea. Hebu tuangalie kama ni kweli. Kwa mfano tukaichukua y ni 5. 2 mara 5 ni 10, toa 5 jibu 5. 5 ni ndogo kuliko 11. Ni kweli, 5 ni ndogo kuliko 11. Kwa hiyo amesema find the value of y, y is less than 8. Maana yake y ni ndogo kuliko 8. Hili ndio litakuwa jibu lako. Kwa hiyo umeona unalibadilisha swali kutoka kwenye maneno unalipeleka kwenye inequality na linafanyika vizuri. Tuangalie kipindi cha pili kinasema Marsha is older than Victor by 17 years. Yani Marsha ni mkubwa kumzidi Victor kwa miaka 17 zaidi. Yaani kwa miaka 17 zaidi. Kwa hiyo inawezekana ikawa miaka 18, miaka 19. Yaani Marsha amemzidi Victor kwa zaidi ya miaka 17. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 17, 18, 19 na kuendelea. If Victor is 31 years old, ikiwa Victor ana miaka 31, how old is Marsha? Je, Marsha inawezekana akawa na umri gani hivi? Ndio anachotaka kujua. Sasa hebu tulifanye hiyo, tutasema kwamba solution, tutasema let, tutaulet kwanza umri wa Marsha kwa sababu Marsha ndio mkubwa kuliko Victor. Kwa tutasema let x be the Marsha's age. Marsha's age. Umri wa Marsha ni x. Sasa kama umri wa Marsha ni x, Marsha kumbuka amemzidi Victor kwa zaidi ya miaka 17. Kwa hiyo nikichukua umri wa Marsha nikitoa hiyo miaka 17 itakuwa ni mikubwa kuliko umri wa Victor ambao ni miaka 31. Namaanisha hivi, tukichukua umri, Marsha si mkubwa kuliko Victor, amemzidi. Ehe, kwa hiyo ina maana ni miaka 31 kwenda mbele huko ndio umri wa Marsha, sio? Kwa hiyo nikichukua umri wa Marsha nikatoa hiyo miaka 17 aliyomzidi, sawa, ni ilo jibu nitakalopata litakuwa tu ni kubwa kuliko 31. X kumbuka ni umri wa Marsha.
Kwa hiyo itakuwa ni x kutoa 17 kujumlisha 17 is greater than 31 plus 17. Kwa hiyo itakuwa x hii inaisha ni kubwa kuliko 31 kujumlisha 17. X ni kubwa kuliko 48. Kwa hiyo ina maana umri wa Masha ni zaidi ya miaka 48. Yaani inawezekana Masha ana miaka 49, ana miaka 50 au 51 na kuendelea. Ehe, ndio maana hapa tukatoa. Kwa mfano uchukue miaka 50, kama Masha labda ana miaka 50, 50 toa 17 ni 33. Kweli 33 mkubwa kuliko umri wa Victor ambao ni miaka 31. Tuandike swali lingine.
Hapo
Okay, bado tupo kwenye word problems, tuingie example 2 kwenye inequality. Inasema ya kwanza, swali la kwanza inasema a rectangle has length 9 cm and an area not less than 45 cm squares. Find the possible value of its width. Yeah. Kwa hiyo tuandike hapa labda solution, alafu hapa tuandike, ngoja tutaandika given. Hapa ametupa rectangle. Tuchukulie labda hilo ni shamba, eh? Umeona bwana, eh? Shamba fulani hivi ambalo ili shamba lina urefu wa sentimita lina urefu wa L ambao ni ngapi? Ni 9 cm. Ehe, alafu na lina width ambayo hatuijui. Umeona bwana? Anasema a rectangle has a length of 9 cm and an area not less than 45. Kwa hii area yake ndani humu ni area is not less than 45. Maana yake area sio ndogo kwa 45. Umeona? Kwa hiyo ina maana ni 46 kwenda mbele. Kwa hiyo area ni kubwa kuliko 45. Kwa sababu amesema hapa a rectangle has a length of 9 cm and an area not less than hii hapa 45 cm square. Ehe, maana yake not less kwamba area sio ndogo au area sio chini ya 45 cm square. Aha, anasema width utafute ni ngapi? Mimi ninajua kwamba from area of triangle, area sasa na length times width. Area ni ngapi? Area amenipa, okay, tuseme length ni ngapi? Naweza kusema length times width is equal to area. Hii ndio ninajua. Hii ni equation. Lakini kumbuka sasa hivi tunadili na inequality. Kwa kama tunadili na inequality itakuwa length ni ngapi? 9 mara width, W ni width, is less, okay, area hii is greater than 45 cm square. Lakini nikuambie kitu kimoja, but tasema kwamba L is equal to length, sababu lazima useme W is equal to width. Mtu anaweza akashindwa kujua L ni nini, labda hii ni laser, W labda ni Wilbert. Kwa hiyo lazima useme ni nini, si ni width. Kwa hiyo anasema tafuta W, kwa hiyo itakuwa ni 9 times W is greater than 45, kwamba hiyo area ni kubwa kuliko 45. Kwa hiyo itakuwa 9 W is greater than 45. Tayari hii ni inequality, nitagawanya kwa 9, nitagawanya kwa 9. Hapo itakuwa W is greater than 45 gawanya kwa 9, 5. Kwa hiyo W is greater than 5 cm. Kwa hiyo hili ndo litakuwa jibu lako. Tuangalie kipengele cha pili kinasema Bugu Bugu sold 200 coconut at x shillings each. Yeah, kwa hiyo huyu Bugubugu aliuza nazi 200 kila moja kwa shilingi x. If he got more than 30,000 shillings, ikiwa alipata zaidi ya 30,000 kwenye mauzo yake, tafuta value ya x, yani tafuta kila nazi moja aliuza shilingi ngapi. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo
Twende.
Kwa hiyo ni 200 coconuts at kila moja inauzwa x shillings each. Kwa hiyo ina maana total cost ya hizi nazi, total cost itakuwa ni 200 mara x. Total cost itakuwa ni hiyo shillings. Kwa hiyo niandike tu shillings.
Anasema if he got more than 30,000 shillings. Kwa hiyo yeye alipata more than 30,000 shillings. Kumbuka nimesema total cost ni hii, lakini na yeye kakupa pia nini faida aliyopata, tuseme bei nini, mauzo aliyopata ni zaidi ya 30,000. Maana yake ni nini? Ni kwamba hii 200 x is greater than 30,000 aliyoisema, kwa sababu hii 30,000 na yenyewe pia ni total cost, lakini amekwambia alivyouza, if he got more than 30,000 shillings. Kwa hiyo yeye alipata zaidi ya 30,000. Ndio hii hapa niliyoiandika kwamba 200x is greater than 30,000 shillings. Tafuta x. Hebu tafuta x, itakuwa 200x is greater than 30,000. Kwa sababu na zenyewe shillings hizi, ndio maana nimegawanya shilling kwa shillings. Kwa hiyo na hii inaisha na hii na hii, x inakuwa kubwa kuliko hii ni 150. Kwa hiyo x ni 150 shillings. X maana yake nini? X maana yake ni bei aliyouzia kila nazi moja. Kwa hiyo bei ya nazi ilikuwa ni zaidi ya 150. Inawezekana bei ya nazi ilikuwa ni 160 au 180 na kuendelea. Kwa hiyo tuchukulie labda bei ya nazi ni 180. 180 mara 200 tunakuja kupata ni 36,000. Kweli 36,000 ni kubwa kuliko 30,000. Hiyo ndio ilikuwa maana yake. Kwa hiyo tuangalie swali lingine ili hapa la mwisho. Anasema if 9 is added to twice a certain whole number x, the result is greater than 63. Find the value of x. Ukumbuke tu kwamba anasema if 9 ikiwa added kwenye mara mbili ya namba fulani ambayo hiyo namba ameita yeye x, the result is greater than 63. Kumbuka huu namba inaanzia 0, 1, 2, 3 na kuendelea. Kwa hiyo nataka utafute hiyo value of x. Kwa mimi nitasema solution given. Nimepewa nini? Nimepewa kwamba 9 is added. Ikiwa 9 itajumlishwa katika mara mbili ya namba fulani. Kwa hiyo tunaanza kwanza kuwa na namba mbili ya namba fulani alafu tunaijumlisha 9. Kwa hiyo twice the number, twice certain number, twice certain number, jibu lake ni 2x, kwa sababu tumechukua mbili tunazidisha na x, yani na namba fulani. Baada ya hapo inakuwa hivi, kwa hiyo inakuwa ni 2x kujumlisha 9. Ndio maana amesema if 9 is added to twice a certain whole number, the result, jibu lake ukishajumlisha hiyo 9 is greater than 63. Jibu lake ni kubwa kuliko 63. Kwa hiyo hebu tufanye tutafute hiyo value of x. Kwa hiyo itakuwa ni 2x kujumlisha 9 kutoa 9 is greater than 63. Kwa hiyo inakuwa ni 2x, huku utatoa 9. Kwa hiyo inaisha. Kwa hiyo inakuwa 2x is greater than 63 kutoa 9. Kwa hiyo 2x is greater than 63 minus 9, 54. Kwa hiyo hapa inakuwa ni 2x is greater than 54. Kwa hiyo utagawanya kwa mbili, utagawanya kwa mbili. X is greater than 27. Kwa hiyo inaonekana x ni kubwa kuliko 27, maana yake x inaweza ikawa 28, 29 na kuendelea. Hebu ingiza hapa labda mfano 29. 29 mara mbili, tufanye tuingize 30. 30 mara mbili ni 60. 60 jumlisha 9, 69. Kweli 66 ni 69 ni kubwa kuliko 63. Kwa hiyo hii ndio namna ya kubadilisha word problems kuwa inequality kwa mtindo huu hapa. Kwa hiyo topic yetu ya algebra inakuwa imefikia tamati. Tumeimaliza kwa topic ya form 1. Unaweza kuona mambo ni marahisi na mambo sio magumu, na nikusisitize tu endelea kusubscribe, pia endelea kushare kwa watu na wanafunzi wengine, kuambia mathematics is very easy right now. Tumempata bingwa mtetezi anatusaidia katika kutuelekeza kuhusiana na hisabati. Kikubwa, don't forget to subscribe na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu unavyo subscribe na sisi ndo unatupa moyo zaidi wa kuendelea kuifanya hii kazi yetu. Maanake hii ni kazi ya kujitolea tu, hatulipwi hatu nini. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kusubscribe na usahau pia kuchungulia playlist nyingine. Nimeandika vouchers student, nimeandika students voucher.
Kuna vocha mbalimbali huwa ninazitoa kwa ajili ya wanafunzi kujiunga na bando ili waweze kusoma. Kwa hiyo ukisubscribe nikiposti ndio unaweza kuona, tofauti na hapo huwezi kuona. Ciao, bye bye. Welcome to Taifa School Bus.